Mpaka msimu ulioisha na msimu huu ndo kwa mara ya kwanza wanakuwa mabingwa msimu wa 24 25. Watu 60,000. Yaani nyinyi wale 60,000 wale kwetu sisi ndo kama 2,000. Yaani 2,000 si wenyewe kiongozi wao na kwa hiyo wamejipanga.
Wanajidanganya.
Umeona kwenda kumchomoa Yanga, na Yanga anakuambia kabisa malengo yetu sisi ya kazi tukaenda kumtoa mnyama.
Hivi umegundua kama wana bahati ya kukutana na timu zinaitwa Simba? Aliyetoka ni Simba bora.
Kwa hiyo wamejipanga, umeona kwenda kumchomoa Yanga, na Yanga anakuambia kabisa malengo yetu sisi bora, uwanja ukujaa na uwanja wao na watu 2,000. Sasa uwanja ambao
Sheria ya CAF goli la ugenini likawapitisha.
yeah.
Tulioona sisi.
Na hii sheria bwana Chagamba ikikubeba wewe ndio utaiona mzuri. Tatu, ugenini walivyoenda Cape Town walifungwa goli 5.
Jumla 8. Ni wiki na siku moja.
Mbona hiyo 8 umehitaji?
Ni mechi moja itakuwa balaa kubwa sana.
Ugomvi wa ndugu huo.
Ugomvi wa ndugu wa Miraji.
Huo ugomvi wa ndugu huo.
Huo ni ugomvi wa ila ndio.
Hiyo.
Karibu sana Touchline, karibu sana Finest Online, mahali pekee ambako nakupatikana mimi pamoja na Che Guevara, Umoja wa Mataifa, X Factor wa Finest Online, Miraji mara moja, tukizungumza yale ambayo yamekuwa makubwa sana kwenye ulimwengu wa soka nchini Tanzania, tukiwa tunawezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania, MJN Insurance, ambao hawa wanakupa bima kulingana na changamoto zako za kibima tofauti tofauti. Utapata bima kwa ajili ya vyombo vya moto, na maanisha magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini pia iko bima kwa ajili ya makazi, kuna bima kwa ajili ya biashara, iko bima kwa ajili ya ujenzi ama ukandarasi, lakini bima kwa ajili ya majanga kama vile moto, ajali na wizi zinapatikana pale MJN, ambao wao makao yao makuu yanapatikana jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini njia nyepesi na rahisi zaidi kukata bima kutoka MJ ni kuskani QR code unayoona hapa juu, ambayo hii inakupeleka moja kwa moja kwenye orodha zote za bima nilizokutajia na hata zile ambazo nimezisahau utakutana nazo hapo na utakata, wakati mimi na Miraji hatujamaliza kabisa kuzungumza, na hautonyanyuka kutoka hapo ulipo. Na namba ya kuwasiliana na MJ ni hii hapa, bila kusahau ya kwamba mawakala wa MJ wanapatikana Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar, wakikupa bima ndani ya masaa 24, nikimaanisha ya kwamba unapewa bima ndani ya muda ambao wewe unautaka. Kona kushoto tuko na Kauga Kazo Classic anayekupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Naye huyu akipatikana makao yake makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini kwa Dodoma utampata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Miraji mara moja, Che Guevara kwema?
Awe, alhamdulillah mimi nipo poa na familia yangu ipo poa, off kwako na familia yako.
Ndio. Mimi namshukuru Mungu na nafikiri familia pia watakuwa ni wazima. Leo ndio ile siku ambayo tuliahidi ya kwamba tutakuja kuzungumza kuhusiana na timu zetu zinazoshiriki kimataifa dhidi ya wale ambao ni wapinzani wao.
Yeah. Ndio.
Lakini Miraji, kabla sijaelekea huko kwa kina Ngizini Hotspurs na Silver Striker, kuna bwana mmoja hapa bwana alituma ujumbe.
Ndio.
Jana alituma ujumbe akaandika namna hii. Akasema, Chagamba, tarehe 14 mwezi wa 11 2025 nakuja TZ. Mimi ni Masai Tobias, natokea Italy, Rome. Kuna gift ninazo kwa ajili yenu Chagamba na Miraji, please nipeni location. Tunataka tumpe location.
Ndio.
Sisi tunachotakiwa kufanya ni kuwasiliana na sisi kupitia nambari 0769 43 49 67. Atapokea Miraji mara moja. Tunakufuata airport. Ukishuka tuko na wewe hapo hapo. Wala hakuna haja ya kukupa location. Wewe tuambie utakuja saa ngapi, tukusubirie airport, si ndio?
Bwana, shukran sana. Mwenyezi Mungu amjalie afya njema na amjalie mwisho mwema.
Ndio. Kutoka Italy Miraji. Mimi ndo nasikia mwanafamilia wa kwanza kutoka Italy.
Hakuna zawadi ndogo.
Hakuna zawadi ndogo bwana kutoka kwa kina Calcio. Miraji, unajua kama Calcio ni football kwa Kiitaliano.
Inshallah Mwenyezi Mungu akitufanyia wepesi tutagusa tu jiji la Milani. Mimi ndo
Nikaone chama langu Napoli.
moja ndoto yangu hiyo.
Nikaone chama langu Napoli pale.
Mimi kugusa tu le jiji la Milani tu.
Miraji, tuanze na Ngizini Hotspurs wanatokea Eswatini ambao ni wapinzani wako wewe.
Ndio.
Tuna taarifa nyingi tumezipata kutoka kwao, lakini natamani wafahamishe watu kwa kifupi sana. Ngizini Hotspurs ni timu ya namna gani? Mnakwenda kukutana na mpinzani wa namna gani nje ya uwanja na ndani ya uwanja?
Imezaliwa 84.
Ndio.
Msimu ulioisha na msimu huu wana msimu bora sana.
Wana misimu bora.
Kwa sababu kuanzia 84 mpaka msimu ulioisha na msimu huu ndo kwa mara ya kwanza wanakuwa mabingwa msimu wa 24 25.
Hii miwili. Ndio kwa mara ya kwanza ndo mabingwa Eswatini pale.
Ndo mabingwa, ndo maana nikakwambia msimu ulioisha na msimu huu ni bora sana kwao.
Ulikuwa bora.
Na ukija kuangalia kwenye malengo yao ya mashindano ya CAF, msimu ulioisha walicheza shirikisho, walishika nafasi ya pili. Kwao wanasema walifika malengo makubwa sana. Kiu yao ya kwanza wasogee nafasi za juu, wapate nafasi kwenda kucheza mashindano ya CAF.
Ya kwenda mashindano ya CAF, ndio.
Na kitu ambacho walichonifurahisha kipindi ambacho wanapata tiketi ya kwenda kucheza mashindano ya CAF kwenye ngazi ya shirikisho, wao walisema wanaenda kujifunza kitu. Wanaenda kujifunza kitu.
Kujifunza. Ndio.
Na ni kweli walienda kukutana na Ali Mazabibu, umeona, wa Cape Town.
Stellenbosch.
Yeah. Kweli walienda kujifunza kitu, kwa sababu ukija kuangalia uwekezaji wao ulikuwa ni mdogo mno, mdogo sana.
Kushindana na watu kama Stellenbosch
Wali Mazabibu wana wachezaji wengi wazoefu, na ukija kuangalia wao walikuwa na malengo makubwa, umeona, kuliko hawa, kuliko Ngizini.
kuliko hawa Ngizino Spurs.
Sasa walivyokutana na Ali Mazabibu walitolewa kwa idadi nyingi sana magoli. Umeona, nyumbani walifungwa goli 3, ugenini walivyoenda Cape Town walifungwa goli 5.
Jumla 8. Ni wiki na siku moja.
Mbona hiyo 8 umeitaja kwa ukubwa?
Nyingi hizo.
Ushanelewa?
Ndio.
Lakini wakaona tusikate tamaa, tumesema tunaenda kujifunza. Ni kweli walijifunza. Msimu huu ulivyoanza walisajili wachezaji wengi sana ambao wenye uzoefu wa kucheza ligi ya kwao na wenye uzoefu kidogo kwenye mashindano ya CAF. Ingawa timu yao wanao wachezaji ambao chipkizi, wengine wapo shule kabisa, wana 6, wana 5, wana chuo, lakini ni wachezaji ambao wapo tayari.
Wanagonga zao kitabu, wanarudi uwanjani.
Na hata kuja kuangalia mpira wa sasa, wachezaji wengi Chagamba waliokuwa tayari ni vijana. Umeona, ukiangalia hata national sasa hivi wachezaji wengi wanaotumia sasa hivi, angalia hata umri wao.
Ndio. Vijana.
Wakongo wapo, lakini vijana wanapata nafasi kubwa sana. Ukienda Wydad, sijui unanielewa, ukienda Raja, sijui unanielewa, ukienda Experience, umeona Mamelodi, unaona. Yaani ni timu nyingi sana Chagamba wanabadilisha mifumo, yani wachezaji 9 kwa wote wa Kongo, labda vijana wawili.
Ndio.
Wana balance pakubwa sana. Wakongo wanaweza kawa watatu au wanne, lakini vijana wanapata sana nafasi.
Ndio.
Hapa nyumbani wengine ndio unawajua kabisa mpaka mitaa waliotoka. Vijana ni wengi. Umeona wakina Morris Abraham unawajua kabisa.
Sadiki Saidi, Mabibo tu pale.
Wakina Sadiki, Mabibo kabisa unaona kabisa pale.
Akina Pipino hawa hapa.
Wakina Pipino au vijana kabisa. Kwa hiyo wanapewa nafasi, wanaenda kuonesha kitu. Kwa hiyo msimu huu malengo yao walijiwekea, umeona, kufika raundi ya pili. Umeona, kufika raundi ya pili.
Round ya pili.
Maana yake watoke ile raundi ya kwanza ambao waliotolewa na Ali Mazabibu.
Ili
Msimu huu tusogee twende raundi ya pili, kuna kitu vile vile umeona, tutaongeza na tutajifunza.
utaongeza.
Kweli raundi ya kwanza walicheza na Simba Bora kutoka Zimbabwe.
Ndio.
Umeona, chuma imepigwa Zimbabwe bila bila, chuma ikaenda kupigwa nyumbani bila bila, wakaenda kuwatoa Simba Bora kwenye mikwaju ya penalti.
Ndio.
Wakaona sasa malengo yetu yametimia, wakasogea raundi ya pili.
Yametimia.
Kusogea raundi ya pili, walivyotangaziwa kama wanaenda kukutana na mnyama mwenye kucha kali kwenye mashindano, umeona hana masiala, wakaona hiki kigingi sisi tulikitarajia, lakini sisi tunaweza kitu ambacho tulijojifunza vile vile tunaweza tukakifanyia kazi tukaenda kumtoa mnyama.
Yeah. Hivi umegundua kama wana bahati ya kukutana na timu zinaitwa Simba? Aliyetoka ni Simba Bora, aliyekuja Simba Sports.
Simba Spora, ushanelewa? Kwa hiyo malengo yao yameongezeka kwa sasa baada ya kupangwa na mnyama. Sasa sijajua maona kama wanawavutia mashabiki wao, maona wapate kidogo kipato ambacho kinaweza kukusaidia katika ligi yao, au kweli wapo tayari, kwa sababu malengo yao sasa hivi yameongezeka. Wanakwambia tunahitaji group stage. Na Chagamba, haya mashindano maona usipende kumdharau kwa yule unayekutana naye. Sisi tushatolewa Benjamin Mkapa takriban mara mbili.
Ni kweli.
Umeona, kuto kujiandaa.
Ili Songo, Jwaneng Galaxy.
Angalia hata mchezo wa juzi tuliocheza na Gaborone. Ule mchezo Chagamba, mimi mpaka leo nalaumu ule mchezo kuwa na maandalizi nje ya uwanja.
Ilikuwa hii.
Ndio maana hata Hemed Morocco kuna kitu alikiongea lakini watu walikipuuza.
Ndio.
Lakini kile kitu alichokiongea unaona kabisa alizungumzia maandalizi nje ya uwanja. Kwa viongozi, mashabiki mpaka wachezaji wenyewe hawakuwa tayari. Ushanelewa? Ndio maana akasema ukipatikana umoja, ukipatikana umoja, Simba wana timu bora na watafika mbali.
Umoja.
Hemed Morocco ni kocha mkubwa sana, tunamrespect, ushanelewa? Kaongea iko kitu. Sasa sisi hatuwezi kumdharau kwa yoyote ambaye anayokutana naye, kwa sababu tayari mona sumu yake tunaijua, mona ina uchungu kiasi gani, tushai kupitia.
Ni mpinzani tayari. Ashakuwa mpinzani. Nishawahi kupitia.
Kwa hiyo Sisi tunajiandaa kwenda kushinda ugenini, sisi tunajiandaa kwenda kushinda nyumbani. Sio, unanielewa? Na wao vile vile wanajiandaa kushinda nyumbani kwa sababu wanajua kabisa Benjamin Mkapa sio sehemu salama. Na tunamtoa vipi Simba Sport? Maana yake tupate idadi nyingi ya magoli nyumbani. Ndio maana wanafanya sana promo kwenye mitandao ya kijamii, kwenye uuzaji wa tiketi.
Mno.
Wanamshawishi mchezaji wa 12 apatikane kwa wakati, kwa sababu anapopatikana mchezaji wa 12, umeona wachezaji lazima kuna kitu kiwaingie. Kwa sababu mchezo ulioisha uliocheza na Simba Bora, uwanja ukujaa na uwanja wao na watu 2000.
Kama Miraji
Sasa uwanja ambao wanaotumia una watu 2000, wenyewe wanakwambia watu wakijaa 2000, anakwambia saa saba Benjamin Mkapa watu 60,000. Yaani nyinyi wale 60,000 wale kwetu sisi ndo kama 2000. Yaani 2000 si wenyewe kiongozi wao anakwambia ule uwanja wetu ukijaa.
wanajidanganya.
Yaani kama huyo mgeni anavyocheza yeye kwake, alafu uwanja umejaa. Sasa nampata mchezaji wa 12 kwa wakati, na mimi ukijaa nampata mchezaji wa 12 kwa wakati. Kwa watu 2000 ule wanaona mchezaji wa 12 kashaongeza morali na kashafanya kazi yake. Kwa hiyo wanafanya maandalizi kwanza nje ya uwanja kuhakikisha mchezaji wa 12 anafanya majukumu yake kwa wakati. Alafu ile sumu inaenda kupelekwa kwa benchi la ufundi kwa wachezaji. Jamani, wale washamaliza kazi kwenu.
Mmeona? Bado nyie.
Inawezekana. Na Chagamba, ukitaka kuwa bora kwenye mashindano lazima umtoe aliyokuwa bora. Hata sisi kipindi ambacho tunakuja kwenye ukali kipindi hiko, Chagamba, sisi tumeenda kumtoa Zamalek kipindi hiko, bingwa Champions League na bingwa Misri
Nakumbuka hiyo nimeikuta.
ya Hossam Hassan, sisi tunaenda kumtoa, ujue dunia inaenda kutuimba, unajua. Acha haya matukio ya kati haya, tunamchukua National Ahly sijui. Chagamba, yani ukitaka kuwa bora kwenye mashindano kaitoe timu ambayo ilikuwa bora. Timu iliyokuwa bora kipindi hiko, yaani kama sasa hivi si National, nenda kamtoe National Ahly kwenye robo finali.
Lakini
Nenda kamtoe Mamelodi Sundowns kwenye robo finali. Afu uone kama Afrika itokuimba. Kwa hiyo hata wao wanaona kabisa wakihitaji kupata ukubwa na uzoefu kwenye mashindano, wakitaka kuingia group stage lazima wamtoe mnyama. Umeona, lazima wamtoe mnyama.
Wamtoe mnyama waende group stage. Na wakifika group stage watakuwa na mechi nyingi ambao wataangaliwa na watu watawafahamu.
Waende group stage. Yeah.
Miraji, tuelekee kwa Silver Striker ambao ndo wapinzani wa Young African kutoka Malawi. Yaani hivi sasa kuna watu ambao wako njiani wanaelekea Malawi kwenda kuicheki hiyo mechi. Silver Striker mchezo uliopita walishinda ugenini 1-1, nyumbani 0-0.
Na nyumbani bila bila walipita kwa magoli ya ugenini kwa sheria ya CAF.
Maana yake ni kwamba walipita kwa magoli ya ugenini. Sheria ya CAF goli la ugenini likawapitisha.
Yeah.
Tulioona sisi.
Na hii sheria bwana Chagamba ikikubeba wewe ndio utaiona mzuri.
Lakini kikukataa utaichukia.
Lakini ikikukataa utakumbuka maamuzi ya UEFA.
Utaichukia. Yaani tutatamani alichokisema Arsene Wenger kitokee hapa Afrika.
Sasa wewe ndio maana akasema utayakubali maamuzi ya UEFA.
Kama bwana kokote kitwangike.
Wao tayari washapitisha ya. Kwa hiyo ndo tunarudi pale pale Chagamba, ni timu ambazo zinakuja.
Ndio.
Umeona? Ukija kuangalia kwenye maandishi manake ni wakongwe, lakini hawana uzoefu kwenye mashindano.
Silver Striker kwenye mashindano.
Hawana uzoefu kwenye mashindano. Wanaenda kukutana na timu ambayo ina uzoefu kwa sababu Yanga kashacheza fainali mashindano ya CAF.
Ni kweli, ndio.
Sio, unanielewa, kashacheza robo finali mashindano ya CAF. Na kipindi anaenda kucheza robo finali, kumbuka kabisa kwenye kundi lake yupo na National.
Ni kweli na akapenya.
Sio, unanielewa? Yeah, yupo na Belouizdad wa moto.
Na mechi ambayo ilikuwa inaamua nani wa kwenda robo finali.
Umeona? Inaenda kufanya maamuzi. Yanga anaenda kuonesha ukubwa wake. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunachokwenda kukiongea. Yanga anaenda kukutana na timu ambayo haina uzoefu, lakini nao malengo yao ni hayo hayo, wanataka kucheza group stage, kwa sababu ukija kuangalia ligi ya Malawi, umeona kuingia group stage ni timu ambazo unazitafuta sana, unazitafuta tena unazitafuta sana.
Hatua kubwa mno sana.
Unaweza kukuta miaka hiyo hata kama ikiwa hata kama miaka hapa karibuni, lakini unazitafuta sana.
Toka alivyopoteaga Nyasa Big Bullet ndo basi tena.
Kwa hiyo sasa wao wanataka kwenda kufanya mapinduzi na wamejiandaa vile vile kwenda kumtoa Yanga, na wanakwambiaje, wanamjua Yanga kuliko Yanga kuwajua wao. Na ukija kuangalia ni kweli Yanga anapocheza haya mashindano wanamfuatilia, wanamuona, na mpaka sajili zao wanaziona, kwa sababu sajili ya Simba na Yanga hata ukiwa Marekani utajua.
Kwa sababu wanamfuatilia, wanamuona. Haijifichi. Kikubwa wewe na bobando
Umeona ya huyo mchezaji hata kama ulikuwa humjui katoka wapi, timu zake zote utazijua siku moja, kwa ukubwa wetu sisi kwenye mitandao ya kijamii.
utafahamu tu. Utazipata moja.
Kwa hiyo wanakwambia kabisa wanamjua Yanga nje ndani.
Nani?
Yaani anapokuwa nyumbani wanamjua, anapokuwa ugenini wanamjua. Kikosi chake wanakijua na wanajua kabisa hana uzoefu mkubwa sana kwenye mashindano. Kwa hiyo wamejipanga.
Umeona, kwenda kumchomoa Yanga, na Yanga anakwambia kabisa malengo yetu sisi ni group stage. Maana yake hapa lazima watumie nguvu kubwa sana na umakini sana kwanza wakafike kwenye malengo yao. Maana yake kama ataenda kutolewa Malawi, kwa sababu wao wanakwambia mechi wanataka kuimalizia Malawi, maana yake wanahitaji idadi nyingi ya magoli.
Ya magoli.
Wanakwambia watapokuja Dar es Salaam kwao sio sehemu salama. Kwa hiyo kama Yanga ataenda kuruhusu goli nyingi Malawi, ushanelewa, wao ni moja ya target yao. Wakifika Dar es Salaam watajua wanacheza vipi, na Yanga hawezi kukubali iko kitu. Kwa hiyo lazima Yanga atahitaji ushindi ugenini na lazima Yanga atahitaji ushindi nyumbani.
Haiwezekani.
Na ukija kuangalia kwa utayari wa Yanga, mimi sina hofu Yanga kupata matokeo aidha suluhu au kushinda ugenini.
Ni ugenini.
Umeona kwenye kufungwa iko kitu mimi iko kitu kwangu kina asilimia kwangu kina asilimia ndogo, yani suluhu Yanga nampa 50, kushinda 40, kufungwa asilimia 15.
Hiyo sijui. Wale Silver Striker wale. La. Wale watu wa Suluhu
Umeona, yani maana yake mimi na beti.
una beti.
Yani asilimia ya kufungwa Yanga Malawi kwangu mimi ni asilimia chache. Yani kama mnyama kwenda kushinda ugenini nampa asilimia 50, suluhu 20, kufungwa 5.
Lakini Miraji, mimi na kitu kimoja ambacho nakisema, hizi haya mashindano kwa hivi sasa yamekuwa na pesa nyingi sana.
Yeah.
Na kila hatua unaopanda kuna mzigo unawekewa pesa, nikimaanisha.
Ndio.
Ni moja kati ya vitu ambavyo vimesababisha mashindano yanazidi kuwa magumu kila hatua inavyoenda. Lakini pia kama huna misuli, wanasema mwenye nacho ataongezewa, asiyekuwepo nacho atanyang'anywa. Hawa mimi tunawataja leo. Hawa wote mimi naona wanaenda kunyang'anywa.
Chagamba, ni kweli ukiangalia kwenye namba ni kweli, lakini Chagamba mashindano yana surprise sana.
Mimi naona Miraji hayo. Miraji, Simba na Yanga walikofika.
Nisikilize Chagamba, kama haupo tayari, kama haupo tayari utatolewa. Lakini kama Yanga ipo tayari, mnyama ipo tayari kwa ubora waliokuwa nao na uzoefu waliokuwa nao kwenye mashindano, ni kweli maneno yako yataenda kukaa pale pale juu. Lakini kama utakuwa unadharau na haupo tayari, Chagamba, surprises zitaendelea kufanyika. Lakini kwa ubora waliokuwa nao Yanga, kwa viongozi, wachezaji, benchi la ufundi, sina hofu. Ndio maana nimempa asilimia kubwa kwenye kushinda. Ubora tuliokuwa nao sisi mnyama na benchi la ufundi na viongozi wetu, ushasoma, sina hofu mnyama kwenda kufuzu huko huko ugenini, sina hofu iko kitu.
Lakini Miraji, mimi katika mchezo ambao unausubiria kwa hamu sana, japo Kafu amenikosea mno, ila mchezo unaosubiri kwa hamu sana, Azam pamoja na KMKM.
Wewe
Yaani ni mechi moja itakuwa balaa kubwa sana.
ugomvi wa ndugu huo.
Ugomvi wa ndugu wa Miraji.
Huo ugomvi wa ndugu huo.
Huo ni ugomvi wa, ila ndio kitu ambacho sikukitaka.
Hiyo chukua jembe kalime.
Sikutaka kabisa hichi kitu kitokee kwamba timu za Tanzania kukutana.
Oya, chukua jembe kalime. Chukua jembe kalime, huo ugomvi wa ndugu.
Ukalime hiyo. Hiyo hatari hiyo Miraji. Au KMKM.
Huo ugomvi wa ndugu. Ibenge anataka kwenda kuweka rekodi.
Kwa mara ya kwanza.
Azamu wanataka kuweka rekodi kwa mara ya kwanza, kama mara moja. Kitu ulichokitabiri kwetu sisi ni hiki hapa. Ni hiki hapa mara moja, kitu ulichotutabiri, mbona sisi jirani zako, hiki hapa mara moja umetutabilia sisi tunaenda group stage.
Iki hapa.
Na kwenye group stage vile vile umesema kama mshikamano utaendelea kuwepo, hauna mashaka kwenda robo finali au nusu.
Na robo au nusu au fainali yenyewe.
Sasa sisi tunaanza kukulipa hiki cha mwanzo hiki hapa. Na Wazanzibari wanasemaje? Huu sisi mwaka wetu na sisi tunahitaji group stage.
Waje.
Chagamba, yaani natamani huo mchezo ningeenda kuuona live pale Zanzibar.
Hata mimi Miraji natamani ningekuwa live uwanjani. Hiyo KMKM na Azam. Hivi kweli sijui itakuwaje, lakini ni mchezo ambao Miraji utakuwa na mvuto.
Wa familia, fanya jambo basi. Yaani mimi nilikuwa natamani kabisa ni live. Nitulie pale.
Hata mimi pale.
Nipo na mwanangu Isaac hapa na cheki naye, naambia huyu nani ananitajia majina.
Anatoka zake Oroa Zanzibar pale huko. Huko anakushushia historia ya Zanzibar, huko unamwangalia KMKM na Azam.
Usije huku nipo na mwanangu Edi Kilio.
Yule ya mambo mengi yule.
Atakuwepo huo mchezo.
Atakuwepo.
Atakuwepo, anakwambia kimtindo cha malake. Niliongea naye anakwambia bwana, mara moja hilo KMKM kwa Zanzibar ukiacha mnyama, mimi ndo chama langu hilo.
Lakini Mbaruku hana timu kati ya hizo.
Sio, unanielewa? Ambaluku Yanga tu anakwambia.
Yanga kweli, Yanga kweli. Miraji, mchezo utakuwa na mvuto mkubwa sana.
Sana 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 sana. Kwa hiyo ni mchezo ambao sio ni mchezo ambao sio kukosa.
Kati ya michezo yote minne, mchezo utakuwa
Huo ugomvi wa ndugu, huo ugomvi wa ndugu, mchezo ni mgumu.
kweli.
Kwa Azam mgumu, kwa KMKM mgumu. Lakini nampa nafasi Azam kwenda kufuzu, anaingia group stage.
Mimi nampa nafasi Azam, lakini haitakuwa rahisi.
Hai, sawa, Kweli ni ndio maana Azam kaenda mapema.
Nawajua. Yaani yeye mwenyewe anajua, yeye mwenyewe anajua.
Ndio maana Azam Zanzibar naijua. Sasa jiulize kwa nini kaenda mapema.
Ndio. Anajua kabisa kwamba hawa hawachelewi kugeuka.
Hao ukichelewa chelewa utakuta mwana sio wako.
Unakuta washapewa matokeo ya uwanjani.
Ya, kwa hiyo ndio maana kaenda mapema kwenda kufanya maandalizi nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Insha Allah Mwenyezi Mungu akitufanyia wepesi, timu hizi tutaingia group stage.
4. Mimi nilitamani
Mimi sina hofu na Singida Black Star. Hata kama Singida anaweza akaja kupata matokeo ya ukakasi ugenini, lakini nyumbani Singida akafuzu.
Singida ameshaanza kuwa na misingi mizuri sana nyumbani.
Sawa na misingi mizuri, lakini ugenini anaweza akaja kupata matokeo ya ukakasi. Amini maneno yangu, utakuja kunikumbusha.
Lakini nasema kwa nyumbani Singida ni timu ambayo inajipambanua.
Mimi sina hofu. Yaani kwenye group stage kupeleka timu zote nne, mimi hilo sina hofu.
Kati
Lakini katika mchezo mgumu sana, mchezo wa Singida na mchezo wa Azam na KM.
Azam na KMKM. Mimi kitu ambacho sikukitamani CAF akifanya ni kutukutanisha sisi kwa sisi, ndio nilichokichukia mimi.
Chagamba.
Yaani Azam na KMKM kila mmoja angepata mpinzani wake.
Chagamba. Chagamba, hiyo hauwezi kuruka.
Ni kweli naelewa.
Hiyo hauwezi kuruka. Mpira sasa hivi umeongezeka. Yaani mpira sasa hivi umeongezeka kutanuka. Umeona sasa unapoongezeka kutanuka kwenye mashindano na vile vile timu zinaongezeka, umeona kwenye kuingia. Unajua sasa hivi timu zimezidi, ndio maana hata Simba alianza kucheza hatua ya awali. Lakini timu zingekuwa idadi ile ile kwa misimu kama iloisha, Simba angecheza hatua ya pili, sio ya awali. Maana yake zile timu 10 zisingecheza hatua ya awali.
Ya awali.
Lakini sasa hivi ni timu 4 tu ambazo ndo haruhusiwi kucheza timu za awali. Kuanzia nafasi ya 5 kuja juu wote mnacheza. Maana yake timu zimezidi. Nyinyi kama mjacheza hawa na watu wa nani? Ndio maana unakuta Simba bora kapita hapa anakutana na Mnyama, umeona Yanga anakutana na nani na nani. Sasa hivi wote tunacheza national. Angalia timu zote za wakubwa wanacheza na nani? Unakuta timu ambazo ndo zinakuja, mpira umetanuka sana. Sasa mpira unavotanuka na timu zinaongezeka.
Ongezeka. Lakini nisisahau kukwambia kwamba mchezo wa Simba dhidi ya Nsingizini Hotspurs utakuwa ni away, na kumaanisha kwamba Simba ataanzia ugenini, Young Africans dhidi ya Silver Striker ataanzia ugenini, Azam pia dhidi ya KMKM ataanzia ugenini, Singida Black Star pia ataanzia ugenini. Picha inayokuja ni kwamba ligi yetu ndio maana wote tunaanzia ugenini. Ligi imesogea tayari.
Ni kweli, ligi imesogea sana.
Miundombinu iliyowekwa na watu uwekezaji walioweka umesababisha kwamba sasa hivi tunazungumza kitu kingine.
Ligi imesogea, ya. Kuna baadhi ya vipengele tumesogea, ila kuna baadhi ya vipengele tunahitaji yani juhudi kubwa sana au jitihada kubwa sana ifanyike. Umeona, turekebishe. Umeona, na hivyo vipengele Chagamba utakuwa unavijua.
Miraji
Vipengele vya marefa, angalia Chagamba. Mchezo wa pili tu wa ligi watu washafungiwa.
Like, pili.
Mchezo wa pili tu wa ligi watu washafungiwa.
Washafungiwa.
Na ukiangalia matukio mengine unaona kabisa da, sasa hii rafiki yangu mtu sana nyimwa haki yake hadharani inakuwaje?
Ilikuwaje?
Na refa ipo hapo hapo. Kwa hiyo kwenye upande wa marefa anatudondosha sana.
Mimi niseme tunawashukuru sana kwa kile ambacho mmekifanya kutufuatia kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa mwisho. Nafikiri mnatamani tufungue chumba, lakini huyu aliyopo chumbani amesema leo hataki kutoka, atatoka siku nyingine, sio leo. Kwa hiyo tutamtoa siku nyingine kwa sababu kidogo ni mtu mkubwa na anahitaji uzito kumzungumzia, na ndio maana tumeamua na sisi tukubaliane naye kwa sababu amesema jua ni kali nje, siwezi nikatoka leo, nasubiri siku ambayo kuna kimvua mvua hivi ndo mnitoe.
Ni mkubwa sana.
Kwa hiyo tutamtoa siku ambayo hali ya hewa inamruhusu kwenye kile ambacho yeye atakuwa anakihitaji. Lakini mimi maombi yangu makubwa, Tanzania kupeleka timu hizi itakuwa ni burudani kubwa kwetu, itakuwa ni thamani kubwa kwetu. Tutaonyesha kweli mpira wetu tumeutoa nje sasa. Tutaonyesha kabisa kwamba sasa hivi tuna mbawa za kupaa kwenda kokote kisoka kutoka Tanzania. Kwanza dalili ya kwamba wote tunaanzia ugenini, kila mchezo, kila hatua, ni dalili nyepesi ya kuonyesha kwamba ligi yetu imesogea kutoka hatua fulani kwenda hatua fulani. Kisoka tujipe hivi. Japo kuna sehemu ambayo tunahitaji kusogea, lakini mpaka hivi sasa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa pale ambapo tumefikia. Shukrani sana kwa kutufuatia. Niko na Miraji mara moja, Che Guevara, X Factor Finest Online. Lakini nisahau kuambia kwamba tulikuwa na MJN Insurance wanaokupa bima zote kulinda mali zako na kile ambacho unakithamini zaidi. Bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini vile vile iko bima kwa ajili ya ujenzi, ama bima kwa ajili ya ukandarasi, na usahau kwamba bima kwa ajili ya majanga kama moto, ajali pamoja na wizi pia inapatikana MJN, ambao wao wanapatikana makao ya makuu jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara Bagamoyo, Floor namba 1 pale, lakini kupitia QR code unayoiona hapa juu unaweza kuscan na kukata bima yako, wakati mimi na Miraji bado tunakusimulia kile ambacho kinakwenda kutokea weekend hii. Na usisahau kwamba mkono wa kushoto tulikuwa na Kauga Kanzu Classic anayekupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi ya kiume, huyu akipatikana makao yake makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini kwa pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Shukran sana kwa kutufuatilia.